Kijiji cha Mwembe huko mji wa Kisii inazidi kuhangaika baada ya mtoto wao aliyefanya mtihani wa KCPE kutoweka tangu matokeo haya yatangazwa mwaka jana. Mwanafunzi huyo Ian Mochama alizoa alama 214 kinyume na matarajio yake, na huenda matokeo hayo yalimfanya atoroke nyumbani kwao.
Ni katika eneo la Mwembe viungani mwa mji wa Kisii. Tunakutana na majirani waliokuwa wamekesha katika jumba la Ronald Kabila. Hapa wingu la huzuni limetanda, kwani mwanao Ian Mochama hajulikani aliko tangu matokeo ya KCPE kutangazwa.
Sasa wakati mtihani ilitokea, kaniambia mama nipatie simu, akaenda naye. Sasa wakati alirudi jioni, akaniambia mama, ndio hii simu. Nikamwambia umepita? Akaniambia mama, utaangalia hapo kwa simu.
Tumeshangaa sana, hata wazazi wake tumewaonea huruma, tumejaribu kusaidiana nao kumtafuta lakini hatujamuona. Alikuwa mtoto wa furaha, mwenye anapenda kucheza na kila mtu, awe mkubwa awe mdogo. Sasa hata sisi tangu hiyo siku venye amepotea tumekuwa na huzuni sana. Tumejaribu kukimbia huko na huko lakini hatujampata, hatujafanikiwa.
Kwa mujibu wa wazazi wake, Mochama aliahidiwa kiatu cha thamani pamoja na mavazi endapo angepata alama alizokiri kupata kutoka shule ya msingi ya Campus mjini Kisii.
Kuna promise yenye alikuwa anatuambia tumnunulie. Mimi aliniambia nimnunulie kina kiatu kinaitwa Timberland. Akipata max yake alikuwa anatarajia kupata ni 400 mpaka 370. Wakati aliniambia Kiswahili ilikuwa ngumu, atapata kitu kama 330 hapo ameanguka. Lakini nitapata 370. Na alikuwa na imani kabisa hiyo max ndiyo atapata.
Kwa sasa majirani hapa wamejitwika jukumu la kumtafuta Mochama miezi miwili baadaye, wakiwa wingi wa matumaini kwamba atarejea nyumbani akiwa salama.
Tunaomba ikiwezekana, hii picha imeonekana ya huyu kijana, tunaomba yeyote atakayempata tusaidie ili tuweze kuendelea na maisha ya kawaida.
Baadhi wakitoa wito kwa familia mbalimbali kuhakikisha kwamba ushauri na saha umefanikishwa katika ngazi ya familia.
Hiyo sio mwisho wa maisha. Wajaribu tu kuwaongeleza watoto. Mtoto akienda kama primary, mtoto mwenye alianguka akienda secondary anaweza. Sasa nilikuwa naomba tu wape watoto moyo, wasio wakiwastua watoto, unajua wanaogopa, lakini mtoto anaweza ongezea marks akifika hata secondary ama university ataendelea tu vizuri.
Naam, huku wanafunzi wa kidato cha kwanza wakitarajiwa kujiunga na shule mbalimbali nchini, familia ya Ian wanatumai kwamba ipo siku kijana wao atarejea nyumbani na kujiunga na shule ya upili licha ya matokeo yake. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Mwembe, kaunti ya Kisii.